Changamoto. Kwa hivyo hii ni kadari yake Allah, na watu kwa dozen kwa dozen zimefariki, lakini palipoguswa zaidi kwa wakati huu na ndilo lilotukusanya hapa ni maafa yaliyotokea Uturuki kutokana na tetemeko hilo. Kwa hivyo tukaona kama jumuiya ya Muzdalifa tukae kuarifu umma nini ambacho kimetugusa zaidi, pamoja na kuwatakia kheri ndugu zetu katika wakati huu mgumu.
Waturuki ni watu ambao kwamba wanatusaidia hapa Zanzibar, wanatulelea watoto mayatima takriban 2000 ambao wako chini ya dhamana ya taasisi ambayo inaitwa IHH au Insani Yardim Vakfi, na ambayo ukitazama katika vyombo vya habari iko katika mstari wa mbele kwenda kuokoa watu katika matatizo haya yaliyotokea ya zilzal. Lakini pia katika vijiji ambao vimeathirika zaidi, kuna kijiji kimoja au mji mmoja Gaziantep, ni mji ambao umetusaidia hapa Zanzibar katika mwaka 2022. Hawa walijitolea msaada mkubwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu mayatima, na wakatoa takriban viduka au tuseme groceries 40 kwa Unguja na Pemba, na akawa tayari wameahidi kwamba mwaka huu 2023 mpaka Machi tutaweza kutimiza viduka 80. Sasa ikiwa leo maafa kama haya yametokea, tunapata hofu kwamba je, tutaweza kweli kutimiza viduka 80? Na katika hawa ambao wamefariki au wamepata matatizo haya, wamo baadhi ya wafadhili wetu ambao wametusaidia. Tukasema hapana, ni vyema tujitokeze katika vyombo vya habari ili kuwatoa pole yetu na kuunga mkono nchi nyingine ambazo ziko tayari kuweza kuwasaidia. Na hata hivyo tumeandaa dua ya pamoja na watoto wetu mayatima ambao wanalelewa na hawa wafadhili wetu, ambayo tunategemea itafanyika nadhani siku ya Jumapili, ili kuweza kuwaombea kwa pamoja. Takriban kwa miaka 17 tunafanya kazi na hawa wafadhili wetu Waturuki ambao wako maeneo mbalimbali. Kuna maeneo mengine ambayo yaliathirika, Hatay, mfano kama kusema katika eneo la Hatay kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma pale na ni wanafunzi kutoka Zanzibar, lakini kwa bahati nzuri tumejaribu kuwasiliana nao, wanafunzi wako salama, na kwa bahati nzuri hata shule yao haikuweza kuathirika. Na ukitizama maeneo kama Adana pia kuna baadhi ya wanafunzi ambao wapo pale, lakini wanafunzi wengi ambao tumejaribu kuwasiliana nao wote wako katika hali nzuri, na hili ni jambo la kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala. Na ni wajibu wetu kama sisi ambao tunafanya kazi na wenzetu hawa, na wanafunzi wengi walitoka hapa kwenda kusoma kule kupitia taasisi yetu, ni vyema kuwafuatilia na kujua hali zao. Kwa hiyo alhamdulillah tumewafuatilia na tumezungumza na wakuu wa chuo, wako vizuri na wanaendelea vizuri, japokuwa sasa hivi shule zimefungwa, ili kuweza kutizama hii hali itakavyokuwa.
Waturuki kama ni binadamu wenzetu, Waturuki kama ni Waislamu wenzetu, Waturuki ni kama watu ambao wanatusaidia katika tunaweza kusema dunia ya leo, watu ambao wanatusaidia msaada mkubwa basi ni ndugu zetu hawa Waturuki. Kwa hivyo utatukuta msiba huu kweli umetugusa ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoliandika kwetu sisi, ni kuinua mikono na kuwaombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wametangulia mbele ya haki basi Allah awasamehe makosa yao, na wale ambao wamepata maafa kwa njia hii au ile, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awape subra, awape maisha mazuri na wao baadaye waliokuwa wagonjwa wapone. Lakini ukweli ni suala ambalo
İnsanlar yardım bekliyor. 112'ye ulaşılmıyor. Buradaki halk elini uzatabildiğine yardım etmeye çalışıyor. Lütfen yardım gönderin. Kahramanmaraş'ta durum çok kötü.